DW. Habari za Ulimwengu.
Nami ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Urusi Vladimir Putin wakubaliana kimsingi kuhamishwa raia kutoka mji wa Mariupol. Ujerumani yatangaza kupeleka silaha nzito nchini Ukraine. Na wahisani wachangisha dola bilioni 1.4 kwa ajili ya msaada wa kiutu katika upembe wa Afrika. Habari kamili. Moscow. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekubaliana kimsingi kuwa Umoja wa Mataifa na Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu wanapaswa kuhusika katika uhamishwaji wa raia kutoka kiwanda cha chuma kilichozingirwa katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Mariupol. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric amesema wakati wa mkutano wao wa ana kwa ana jana mjini Moscow, Guterres na Putin walijadili mapendekezo ya msaada wa kiutu na uhamishwaji wa raia kutoka maeneo ya mapigano nchini Ukraine, ikiwemo mji wa bandari wa Mariupol. Kiasi cha wanajeshi 2,000 na raia 1,000 wanasemekana kukwama ndani ya mahandaki ya kiwanda cha Azovstal ambacho kimezingirwa. Ramstein. Marekani imeongoza jana mkutano wa zaidi ya nchi 20 katika kituo cha jeshi la anga la Marekani cha Ramstein magharibi mwa Ujerumani na kujadili kuhusu kuimarisha ulinzi wa Ukraine wakati inapopambana na uvamizi wa Urusi. Washirika kadhaa walitumia mkutano huo kutoa ahadi za msaada kwa ajili ya jeshi la Ukraine katika kipindi kizima cha vita na baada ya kumalizika kwa vita hivyo. Katika mkutano huo, Ujerumani ilitangaza kuwa itapeleka vifaru nchini Ukraine. Tangazo hilo ni mabadiliko makubwa ya sera yake kuhusu upelekaji wa zana za kijeshi nchini Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema mataifa kote ulimwenguni yanasimama pamoja na katika kuiunga mkono Ukraine na katika vita vyake dhidi ya uchokozi wa Urusi. Austin aliongeza kuwa mkutano huo utakuwa unafanyika kila mwezi ili kujadili jinsi Ukraine inavyoweza kujilinda. Marekani na washirika wake wametoa vifaa vya thamani ya zaidi ya dola bilioni 5 kusaidia ulinzi wa Ukraine tangu vita hivyo vilipoanza. Warsaw. Ukraine imeituhumu Urusi kuwa inauhujumu Ulaya kwa kusitisha usambazaji wa gesi nchini Poland na Bulgaria wakati mzozo nchini Ukraine ukiendelea kutokota. Andriy Yermak, mkuu wa utumishi wa umma katika ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema Urusi inajaribu kuvunja umoja wa washirika wa Ukraine kwa kutumia rasilimali za nishati kama silaha. Kampuni ya gesi ya Poland inayomilikiwa na serikali imesema usambazaji wa gesi kutoka kampuni kubwa ya nishati ya Gazprom kupitia Ukraine na Belarus umesitishwa leo asubuhi. Warsaw imesema wateja wake hawapaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu hifadhi yake ya gesi kwa sasa ni asilimia 76. Waziri wa nishati wa Bulgaria amesema Gazprom iliitumia kampuni ya Bulgargas ujumbe kama huo. Poland imekataa kulipia gesi yake katika sarafu ya Kirusi ya ruble kama inavyotaka Urusi ili kuongeza thamani ya sarafu yake kutokana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Poland inaiunga mkono Ukraine na imeikaribisha idadi kubwa kabisa ya wakimbizi wa Ukraine kuliko nchi nyingine yoyote. Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga hatua ya kwanza ya kuziweka nchi tano wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama chini ya kurunzi wakati zinapotumia nguvu yao ya turufu. Hii inatokana na kura ya turufu ya Urusi na kitisho cha kura za turufu katika siku za usoni ambacho kimezuia kuchukuliwa hatua yoyote na taasisi hiyo yenye nguvu ya Umoja wa Mataifa kuhusu vita vya Ukraine. Azimio hilo ambalo liliidhinishwa kwa makubaliano na baraza hilo lenye nchi 193 wanachama haliondoi au kupunguza nguvu ya turufu ya wanachama wa kudumu ambao ni Marekani, Urusi, China, Uingereza na Ufaransa. Lakini kwa mara ya kwanza italihitaji Baraza Kuu kufanya mjadala ndani ya siku 10 za kazi kuhusu hali itakayosababisha kutumiwa kwa kura ya turufu katika Baraza la Usalama na kuwahitaji wanaotumia kura yao ya turufu kueleza ni kwa nini wanaitumia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Mkutano wa wahisani uliofanyika mjini Geneva umechangisha dola bilioni 1.4 kwa ajili ya eneo la upembe wa Afrika ambako hali inayoendelea ya ukame inatishia mamilioni ya watu na ukosefu mkubwa wa chakula.
Taarifa ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kiutu OCHA imesema fedha zilizochangishwa zitatumika katika miradi ya kiutu na maendeleo nchini Ethiopia, Kenya na Somalia, huku eneo hilo likikumbwa na hali mbaya zaidi ya ukame kuwahi kutokea katika miaka 40. Mashirika ya kibinadamu yalikuwa yameomba dola bilioni 1.4 kwa ajili ya miradi mbalimbali katika eneo hilo. Umoja wa Mataifa umesema fedha zilizoahidiwa jana zitatumiwa na mashirika ya kiutu kutoa chakula cha dharura, msaada wa kiafya pamoja na chakula cha mifugo na dawa za kuiweka hai mifugo hiyo. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu milioni 6 nchini Somalia wanahitaji kwa dharura ya chakula pamoja na milioni 3.5 nchini Kenya na milioni 6.5 nchini Ethiopia. Bamako. Mali imelituhumu jeshi la Ufaransa kwa kile ilichokiita kuwa ni upelelezi na upotoshaji wakati ilitumia ndege isiyoruka na rubani kupiga picha za kile Ufaransa inadai kuwa ni mamluki wakiizika miili karibu na kituo kimoja cha kijeshi. Taarifa ya watawala wa kijeshi wa Mali imesema ndege hiyo iliruka kinyume cha sheria katika anga ya kituo cha Gossi mnamo Aprili 20, siku ambayo wanajeshi wa Ufaransa walilikabidhi eneo hilo kwa Mali. Siku iliyofuata jeshi la Ufaransa likasambaza video iliyoonyesha mamluki wa Urusi wakifunika miili kwa mchanga ili kuwatuhumu wanajeshi walioondoka kuwa walifanya uhalifu wa kivita. Mapema jana jeshi la Mali lilitangaza uchunguzi kuhusu kugundulika kwa kaburi la pamoja katika kituo cha kijeshi cha Gossi. Lilisema Ufaransa inajaribu kuchafua sifa ya wanajeshi wa Mali kwa kutumia video hiyo. Na katika michezo, Manchester City wana uongozi mwembamba wa kuulinda katika mkondo wa pili wa nusu fainali yao dhidi ya Real Madrid baada ya kushinda mkondo wa kwanza wa kusisimua wa mabao 4-3 uwanjani Etihad jana usiku katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mabingwa hao wa England huenda watajutia nafasi walizopoteza dhidi ya mabingwa hao mara 13 wa Ulaya baada ya kuwa kifua mbele mara tatu kwa mabao mawili. Kevin De Bruyne, Gabriel Jesus, Phil Foden na Bernardo Silva waliwafungia vijana hao wa Pep Guardiola ambao wangefunga mabao mengi hata zaidi, lakini mabao mawili ya Karim Benzema na moja la Vinicius Junior yaliipa Madrid matumaini ya kuwa na mpambano mwingine mkali wa Champions League dimbani Santiago Bernabeu mnamo Mei 4. Hii leo Liverpool itacheza na Villarreal. Mwisho wa habari za ulimwengu.